Ni siku ya kufurahi. Una furaha yako inapitilika mpaka hadi kumuasi Mwenyezi Mungu. Leo ukienda nyumba za wageni Tanzania, tuta nyumba za wageni guest zitakuwa zimejaa, nafasi hazipo. Leo ukienda kwenye baa, pombe zimepandishwa bei. Leo ukienda sehemu ya disco utakuta watu wamejaa, na wengi wao ni Waislamu. Tumejisahau. Juzi tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ukisema ya tawwabu tubu alaina warhamna wanzur ilaina, ya tawwabu tubu alaina wasamihna fima wasamihna. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tusamehe kwa yale tuliyoyafanya. E Mwenyezi Mungu tunatubu kwako ya Rabbi, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani sasa imeondoka, umesahau zile ambazo kwamba wengine wakisema ni nyimbo kuwa unaziimba. Ukimwomba Mwenyezi Mungu ya tawwabu tub alaina Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, umesahau zote. Umesahau ni wewe yule ambaye kwamba ukiamka usiku salatul tahajjud, ukiswali na ukilia, ukimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi nisamehe madhambi yangu, ya Rabbi kadha wa kadha. Leo Ramadhani imeondoka, hata siku kadhaa, ni jana tu, ni jana ndugu zangu. Leo angalia msikiti, ukiangalia Waislamu wengi wako wapi? Wako kwenye masherehe. Leo Muislamu amejisahau, na hakuna siku mbaya na siku nzuri kama siku hii ya Eid. Hakika ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ukimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Eid, tambua saumu zako zote ulizofunga mwezi hiyo mwezi mmoja siku 30 ni abaa manthura, imeenda na maji, umeshinda na njaa ndugu yangu. Baada ya Eid kuna saumu hapo mbele ya sita, lakini utapata wengine wakisema ni saumu ya wazee, saumu ya sita ni wazee, sisi tushamaliza hii sita hii ndogo ndogo, lakini unasahau kwamba hata Safaricom unapoweka credit au unaweka bundle wanakupa maofa. Leo ukinunua sijui credit kupitia app ya M-Pesa kuna uwezekano wa kushinda 5,000. Niliona kwangu. Ukinunua credit kupitia app ya M-Pesa kuna uwezekano wa kushinda 5,000. Hii ofa ya Safaricom au ofa ya mitandao mingine na ofa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ipi bora? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.